Kabla sijalisemea hilo, nianze pia na kumshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo kwa ushirikiano wanaotupa. Kwa nyie mlioko hapa Dar es Salaam mnaelewa umuhimu wa eneo la Kariakoo katika swala zima la ufanyaji wa biashara. Yes, Kariakoo ni kitovu cha biashara si katika nchi yetu tu bali hata katika nchi za jirani. Kuna wafanyabiashara wengi wanakuja wananunua bidhaa hapa na kuzisafirisha katika nchi za jirani, hususan zile ambazo hazina mpaka wa bandari, wa bahari. Sasa tunapofanya kazi tuna wafanyabiashara wa namna zote. Kuna wafanyabiashara ambao wanafanya biashara halali kabisa kwa kuzingatia taratibu, kanuni na za kisheria, na hata bidhaa wanazouza pia ni bidhaa halali. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao si waadilifu, wanatumia fursa ya wale wafanyabiashara halali, wakitizama wakaona wananufaika, nao wanapenyeza biashara bandia katika bidhaa zinazofanana na zile ambazo ni halali. Sasa hali kama hiyo haikubaliki kwa sababu kwanza wataua biashara zile zilizo halali. Mtu anaileta bidhaa zake halali hapa, anaingiza bandarini, anauza, akikuta bidhaa bandia ziko nchini, kitu kimoja kitakachofuata ni kwamba lazima apunguze wingi wa bidhaa anazozileta nchini, kwa sababu hawezi kukabiliana na bidhaa bandia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba biashara yake itazorota. Maana yake ni kwamba wananchi watapata bidhaa zisizokidhi viwango na watatumia hela yao bila kupata thamani halisi ya pesa wanazolipa, lakini serikali itapoteza kodi. Njia kubwa kabisa ya kupata mapato kwa serikali ni kwa kupitia kodi. Duniani kote iko hivyo. Na serikali imetoa ahadi nyingi kwa wananchi. Mheshimiwa Rais Samia mnamsikia kila siku anavyoweka maslahi ya Watanzania mbele kwa kutekeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi ya maendeleo ya nchi yetu kama yalivyo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ili atekeleze haya anahitaji fedha, na chanzo cha fedha ni kodi. Sasa hatuwezi kuruhusu hali yoyote ile ambayo itapunguza bidhaa halali zinazoingiza kodi na hivyo kuifanya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutimiza malengo na ahadi alizotoa kwa Watanzania. Sasa hao wafanyabiashara wa aina zote hizi tunaodili nao wote ni wafanyabiashara wanachama wa Mbwana hapa. Ndio maana amekuja ametuambia, jamani, kuna malalamiko, watu wanakuja kule kwangu wanasema kuna bidhaa bandia zinaathiri biashara zao halali. Kwa hiyo kwa kuwa anatambua kwamba sisi FCC ndio wenye jukumu hilo la kisheria na tumekubaliana utaratibu wa kushughulikia matatizo hayo kwa kushirikiana na viongozi wake ili kwa pamoja tuweze kuingia na kusaidia katika tatizo hilo. Sasa nimshukuru kwa hilo, nimshukuru kwa ushirikiano. Lengo letu ni moja, kufika huko. Labda nitumie fursa hii pia kutoa kwa wafanyabiashara, sio hao wa Kariakoo tu na wengine wote, kwamba waache kushughulika na bidhaa bandia, wafanye biashara halali kwa manufaa yao wenyewe. Wengine anakuja kukwambia, bwana, unajua mimi nimefanya biashara bandia, sasa unanisaidiaje kwa sababu nimekopa. Lakini ulipokwenda kukopa benki, kwani uliwaambia kuwa unaenda kufanya biashara ya bidhaa bandia? Ungewaambia hivyo asingekupa mkopo. Lakini jiweke katika nafasi ya pili. Upande mmoja unalalamika kama mfanyabiashara, jiweke pia upande wa raia. Hivi unapomuuzia yule kitu ulichochukua bandia, unamwambia kwamba hiki ninachokiuza kwako ni bandia? Kwa sababu ukimwambia hatonunua. Sasa kama unakosa moral authority ya kumwambia hivyo, unapata wapi ujasiri wa kuleta bidhaa bandia na kuziuza katika nchi yetu? Kwa hiyo tunawashukuru wenzetu kwa ushirikiano huo, na nadhani tutakwenda vizuri na kwa pamoja tutaweza kufika kule tunakokusudia. Lakini kuhusu hali ya bidhaa bandia nchini, umeliuliza hilo. Tukichukua kwa takwimu ya bidhaa ambazo zinapita katika bandari ya Dar es Salaam, asilimia kubwa sana ya bidhaa zinazoingia nchini zinaingia katika baadhi ya bandari. Hali ya bidhaa bandia sio mbaya, kwa maana ya kwamba katika mwaka wa fedha 2022/23 ambao umeisha mwezi Juni mwaka huu, Asilimia ya bidhaa tulizokagua kwa katika makasha, kwa maana ya makontena, tulizokagua na kukuta zina bidhaa bandia ni kati ya 2% au 3% ya bidhaa zote. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba 97% ya bidhaa tulizozikagua baada ya kuingia bandarini zilikuwa ni bidhaa halali. Lakini lengo letu ni kwamba hata hizi mbili zisiwepo, na nimetumia mfano wa bidhaa zilizopita bandarini, manake nchi yetu ni kubwa. Kuna wengine wanaweza wakapitisha katika njia zisizo rasmi, katika vituo rasmi tupo tunakagua. Kwa hiyo hali sio mbaya, lakini hata hiyo 2% hadi 3% tuliyoikagua tukakuta ina matatizo, tumechukua hatua za kisheria, haifai kuwepo, ili kwa pamoja tuweze kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais amesema sekta binafsi ndiyo injini ya maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Sasa unajua injini hata kwenye chombo cha usafiri ndio kila kitu. Huku kwenye bodi hata kama una usukani kiasi gani, umeweka na perfume kwenye gari yako, kama injini haifanyi kazi huwezi kwenda. Sasa kama hawa ni injini na sisi tumepewa mamlaka ya kuwawezesha wafanyabiashara wafanye biashara zao, lengo letu ni kuhakikisha tunatekeleza jukumu letu hilo la kisheria la kuwawezesha.
Tofauti tofauti, na nyingi ya bidhaa hizo zinaagizwa nje, na masoko yetu tumeyagawa katika sehemu tofauti. Kwa mfano, ukienda Mchikichi, duka moja linaweza kawa na item mpaka 400. Sasa Fair Competition tumeshirikiana nao kwa karibu sana, hasa pale kutoa elimu kwa ajili ya kusajili bidhaa ile. Na unavyoona kwamba anaweza akaja mgeni na bidhaa yake akaileta hapa nchini, alafu kuna mzao ambaye alikuwa anainunua ile bidhaa muda mrefu kwenye duka lake. Atakapokuja nchini, yule mgeni anawahi mapema kwenda kuisajili ile bidhaa. Sasa mzao anapokuja kuiuza anakutana changamoto, inarudi pale pale. Kwa hiyo tumeshirikiana, ni bidhaa ziko mchanganyiko, hasa kule maeneo ya Mchikichi wamekuwa na changamoto hiyo, na ushirikiano unaendelea hasa kwenye swala la kutoa elimu. Na napenda niwasisitizie, mkurugenzi yuko hapa, waendelee kutoa elimu. Bado elimu ya Kariakoo inahitajika kwa sababu kila siku vitu vipya vinaingia sokoni kwetu. Jitihada gani tunazotumia ni kubwa. Mojawapo ni hii hapa. Unajua sasa hivi serikali imehamia Dodoma, mkurugenzi yuko Dodoma, lakini tunamuitaga sio mara moja. Changamoto zinakuwa nyingi kila siku Kariakoo, na hasa bidhaa mpya inapoingia. Na tukisema bidhaa mpya, saa nyingine ni jina tu, ni mtu amebadilisha tu jina, lakini amewahi kusajili. Na unajua FCC wanaenda kwa sheria, kanuni na taratibu zao. Akifika mtu hapa kisha sajili bidhaa, ana uhuru nayo, lakini tunawaambia tutumie busara zaidi, hasa kwenye kutoa elimu. Na kesi nyingi pia wanatumia kuwaridhia watu wawili wanaogombana, wakae mezani wasikilizane wao, mkishindwana ndio wanakuja kuamua kupitia sheria zao. Aina ya matatizo yetu kule Kariakoo, kuna ambalo liko jini, liko mbele yetu. Hata mara ya mwisho juzi tulishirikiana na mkurugenzi kulitatua, ilikuwa ni mambo ya pikipiki. Changamoto zinakuwa nyingi. Kwa mfano mdogo, mnaweza mkaona pikipiki hizi zote unazoona mjini hapa, FCC wameshiriki asilimia kubwa sana kuzifanya ziwe hivyo zilivyo, kwenye ubora, kwenye uangalia durability, tunasema maisha ya pikipiki zile. Sasa ukiona ziko zinatembea, kuna nyingine zinakuja fake na zinakuja ni vile vile, kuja kugundua ni mpaka hao watumie utaalamu wao, wanakuja kugundua chassis number, wanakuja kugundua nini, lakini ni mamilioni ya shilingi pia wafanyabiashara wameinvest pale. Saa nyingine kutokujua, saa nyingine bahati mbaya. Kwa mfano, unakuta bidhaa inatengenezwa China, under license Dubai, na Mtanzania anaenda kununua Dubai, lakini originality iko wapi? China. Sasa akivileta hapa sasa ndio tunakutana na FCC. Mtu analalamika, mbona bidhaa yangu mimi ni hii na dokumenti zangu ni hizi na nimepewa kiwandani. Alafu mwingine anakuambia mbona mimi nimenunua kwa dealer Dubai, brand ni ile ile. Wanapokuja FCC kukaa sana kuchunguza, wanakuja kugundua product ni ile ile, lakini huyu chassis number ni tofauti, ambaye ameigongesha juu kwa juu, huyu ndio original. Sasa vyote hivyo tulishatatua mambo ya TVS. Sasa hivi nafikiri mkurugenzi yuko bado kwako, lakini kwa kuna masuala ya Honology na Sanology yalifanyika hapo Kariakoo, kama mnakumbukaga, yalikuwa ni masuala ambayo pia iliingia kwa wafanyabiashara wengi. Ni busara zao FCC ziliwasaidia kumaliza ile swala, kwa sababu Sanology amefanya kazi Tanzania karibu miaka 15. Lakini anakuja mtu anasema bwana, mimi ndio mwenye brand ya Sanology. Lakini kila mkoa, kila wilaya kuna wafanyabiashara wazao wa Tanzania wanauza ile bidhaa pale. FCC angeamua kuingia ku counterfeit kila wilaya, angeua mitaji ya Watanzania wote. Lakini tulikaa naye kupitia jumuiya ya wafanyabiashara na wao, tukawaambia kweli huyu mwenye brand yake ni hivi, kwa utaratibu huu tunaomba ili kuokoa mitaji ya Watanzania, waruhusuni hawa wafanye hivi kwa maelewano ya pande zote mbili ambazo tulikubaliana. Ndani ya miaka 5 mimi bidhaa itakuwa imeisha sokoni. Na walikubali na waliokoa mitaji ya Watanzania. Kwa hiyo tunashirikiana nao mambo mengi. Lakini kama anavyosema, biashara ni kitu endelevu, inabadilika, na sisi tunaendelea kushirikiana nao, na narudia kuwashukuru kwa ule moyo wao wa kuwa tayari muda wote tunapoita na wanakubali, na tunafanya nao kazi pamoja.
Kuhusiana na bidhaa bandia zinazotengenezwa nchini zipo na tunazifanyia kazi katika taasisi yetu, katika idara yetu kuna idara mbili ya ufuatiliaji wa bidhaa bandia na utekelezaji wa ile sheria ya udhibiti wa bidhaa bandia. Katika ufuatiliaji, kama alivyosema mkurugenzi mkuu ambaye ndo mkaguzi mkuu, tunafanya kaguzi katika bandari zetu zote ambazo zinakuwa zile dry port ICDs zote kila siku, lakini pia tunapokea malalamiko kutoka kwa wamiliki wa hizi bidhaa halisi ambao tunawaita brand owners. Na tumeshakamata viwanda bubu vinaitwa, ambazo vinatengeneza bidhaa za electronics. Tumekamata watu wanatengeneza kama mvolezo awali bidhaa za pikipiki na nyinginezo, sio rahisi kuzitegemea, lakini kuna viwanda vikubwa tu kama miswaki, dawa miswaki, sabuni mbalimbali za unga na nini. Zote hizi zinatengenezwa hapa nchini na tunazifanyia kazi. Lakini itambuke au ieleweke kwamba kama ilivyokwisha elezwa awali kwamba FCC tunafanya kwa ushirikiano na hao wamiliki wa bidhaa. Wanapotoa malalamiko yao tunayafuata. Na kama ilivyoelezwa kwenye statistics au takwimu kwamba asilimia kubwa hasa katika maeneo Kariakoo wanapenda kuingiza bidhaa kutoka nje. Na ndio maana tukaona kwamba asilimia 80 ya hizo bidhaa zinazoingizwa zinapitia kwenye bandari zetu, ambapo sasa ndo zinaenda kuuzwa katika soko la Kariakoo. Lakini kwa bidhaa ambazo zinatengenezwa zingine zinafanywa na wasambazaji wao, maduka yao mengine yako Kariakoo na nyingine zinapatwa viwandani. Recent tumepata pia malalamiko, nisingependa kuzitaja awali kwa sababu tuko kwenye hatua za uchunguzi, na tuna operation ambayo inakuja tukipata baraka kama kwa ushirikiano kwa wafanyabiashara Kariakoo, tutaanza kwanza kupitia sasa kwa mikoa mingine hasa ya Pwani ambapo sasa viwanda vingi vinatengenezwa huko. Labda nielezee kuhusiana na elimu. Elimu inafanyika sana. Kwanza itambuke bidhaa bandia ni kosa la jinai na ni bidhaa ni mtambuka. Na sisi wote tunaweza tukawa wahanga au waathirika wa hizi bidhaa bandia, kwa wakati mwingine kwa kufahamu au wakati mwingine kwa kutokufahamu, kwa sababu tunaweza tukazikimbilia zile bidhaa bandia kwa kutegemea kwamba linakidhi hitaji letu sisi hasa kwenye kipato cha chini na cha kati. Kwa maana kwamba mtu anafikiria kwamba atakaponunua bidhaa ambayo tunasema ile mnaita copy, manake counterfeit Kiswahili chake ni bandia au imekuwa copy au imegushiwa au imeigwa. Sasa mtu anakuta bidhaa nyingine inakaribiana na ile halisi na anaitumia akitegemea kwamba inaweza kakidhi mahitaji kwa wakati fulani kwa sababu ya bei rahisi. Lakini inakuwa tu tumefanyiwa uadaifu kwa sababu ile bidhaa inakuwa haina maisha halisi kama ya ile bidhaa ambayo, tuchukulie mifano tu tunapata hapa vipuli.
Vya magari, filter, hizi gear shoes. Mmekumbukwa kwamba kwa sasa kuna ajali nyingi sana iza za magari au za pikipiki kwa sababu ya vipuli ambavyo sio halisi na vinaletwa katika kutoka zetu nchi huko za ughaibuni au za bara la Asia, na zikiletwa sisi tunazikimbilia hizo tukiamini kwamba ni rahisi au cheap. Kwa wakati mwingine inakuwa ndio gharama hata kwa maisha yetu na mali zetu. Kwa hiyo tukumbuke kwamba ni bidhaa ambazo haziruhusiwi, na sio Tanzania tu, ni nchi nzima, na amini ni kwa dunia nzima. Bidhaa bandia imeonekana ni tishio, hasa linatumika kwa genge la uhalifu wa kisasa ambao unasema advanced technology. Na uhalifu huu sasa hivi umekuwa kama umerahisishwa kwa sababu kosa lake linakuwa halina madhumuni sana. Kwa hiyo tunaomba ndugu waandishi mtusaidie kutufikishia ujumbe hii kwa sisi tunaowatuliza walaji, tunaoangalia walaji zaidi, na kwa kushirikiana na wenzetu wafanyabiashara Kariakoo. Wasipoleta na sisi watumiaji tusipozitumia, ina maana kutakuwa hakuna soko.